Nje nari umuyisilamu kubera ko navukiye ubundi papa wanjye ni Umutanzania, yeah. Ariko mama nawe ni umuntu yakoreye i Bujumbura, yari umuyisilamu kugeza na n'ubu bugingo n'ubu ni umuyisilamukazi.
Ni ukuvuga
Nga turi babiri, twavuze turi amahasa. Ya, rero nyuma aho ngaho nakuze nyine ndi umuyisilamu, na muyomba wanjye, abantu bose bari abayisilamu.
Famiye yanyu bose ari abayisilamu.
Bari.
Twongeye kandi kubasuhuza nshuti bakunzi bacu ba Gitavi TV. Uyu munsi muri kumwe na Augustin kuri microphone zanyu. Imbere murahabona umutumirwa, nibwo bwa mbere mwamubona. Turagira ngo atwibwire. Mama, witwa nde?
Ku mazina nitwa Janet Shima.
Rero turagira ngo mbere yuko tuganira ubanze udushire mu maboko y'Imana.
Dusenge. Baba mtakatifu, mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu ketie mbinguni mahali pa kuinuka. Tunasema asante, asante Jehova, asante Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu, kwa kuwa wewe tunaamini kwamba utatuwezesha yote. Jehova, tunakuja mbele zako Jehova Baba, pale ambapo tunaenda kinyume na mapenzi yako, tunakuomba Bwana utusamehe, tutakase kwa damu yako ya thamani, damu yako inenayo mema, damu iliyomwagika pale Kalvari ikatoshe uovu wote. Yesu Kristo, ututakase kwa neno lako, na neno lako ndio kweli. Jehova Mungu wa Israeli, tunasema asante Baba. Tazama Bwana, niko mbele zako Jehova Mungu wa Israeli, ninataka kuongea kile ambacho uliweka ndani yangu na vile ulivyobadilisha maisha yangu Jehova Mungu wa Israeli. Ninaomba Jehova Mungu wa ajabu tubariki na neno litakaloenda kusemewa hapa Jehova, uliweke mafuta Jehova, ulibariki kwa kila mtu yeyote atakaenda kulisikia liweze kubadilisha maisha yake Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana, ninasema asante. Ni katika machache tumeomba, tunajua mengi utatenda Yesu Kristo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, amen.
Amina. Tutaongea kwa machache wala kwa marefu gisi Mungu atatupa.
Amen.
Turagira ngo kuko hari ubuhamya ufite ubasha kutubwira kugeza ku bakunzi bacu ba Gitavi TV ndetse ku bakristo hamwe muri rusange, ndetse n'abayisilamu. Kwanza banza utubwire mbere wahoze usenga mu ruhe dini?
Nje nari umuyisilamu kubera ko navukiye ubundi papa wanjye ni Umutanzania, yeah. Ariko mama nawe ni umuntu yakoreye i Bujumbura, yari umuyisilamu kugeza na n'ubu bugingo n'ubu ni umuyisilamukazi.
Ni ukuvuga ngo uvuka mu muryango w'abayisilamu.
W'abisilamu.
Yego. Muri make tubwire mu guhera ukiri umwana wawe, ukiri umwana mutoya, wowe wisanze mu muryango w'abayisilamu.
Yeah,
Papa na mama.
Navutse nsanga ndi umuyisilamu, papa na mama bari abayisilamu.
ari
Noneho papa na mama babyara abana, kubera ko ntabwo ari njye ndi mukuru, mfite bakuru banje, basaza banje, noneho nkafite na bakuru banje, ariko njyewe naje kuvuka ndi impanga, turi babiri, twavuze turi amahasa. Ya, rero nyuma aho ngaho nakuze nyine ndi umuyisilamu, na muyomba wanjye, abantu bose bari abayisilamu.
Famiye yanyu bose ari abayisilamu.
Bari abayisilamu. Gusa icyo navuga ko hari abakristu ni nyirakuru wanjye ubyara mama, kubera ko yari umuntuze, yari umunyabutare, yaje ahunga kwa kundi arashaka, noneho yari umugatolika. Ariko njyewe narezwe, njye navukiye mu bayisilamu. Mama wanjye yashatse akiri afite imyaka 13, ashaka papa. Before ko ashaka papa ahindura idini, papa agiye kumushaka nyine, agiye kumutwara, bagiye gukora mariage. Ubwo rero mama ahindura idini aba umuyisilamu.
Okay.
Akifite miaka 13 kugeza na magingo naya mama n'Umuislamu kasi.
Okay. Just turagira rero ngo muri ubwo buzima kwa ile sinzi mu Giswahili ko nashaka kubyita, rimwe na rimwe tuvuga Igiswahili gisa gitandukanye n'icya Tanzania, ariko turagira ngo uvuze kuvuga mu rurimi rwawe rukoroheye, Igiswahili cyo ukoresha kugira ngo ubashe kugeza nyine ikiganiro kuri twebwe cyangwa se n'abandi bose bagukurikirana.
Yes.
Tubwire muri make ubuzima bw'Ubuyisilamu, uko wari umeze uri umuyisilamu, aho ariho uza kugarukira, ubuzima bwa Kristo, icyatumye uva mu Bayisilamu ukajya mu Bukristo. Turasubira kuri etape ya kabiri.
Okay. Sasa nilikuwa Muislamu kwa sababu nilikuwa binti wa Kiislamu na sali sala tano na nilikuwa nafunga na nilikuwa nasali katika msikiti ambao ni wa Bujumbura. Nafikiri kila mtu anajua Bujumbura anapajua, kwa sababu mimi nimekomalia Bujumbura. Kipindi mamangu alikuwa Bujumbura, sasa babangu na mamangu wakafanya divorce. Walivyofanya divorce, sasa mimi nikakuwa mama akanilea, lakini wa ndugu zangu wote wengine walikuwa kwa baba yangu, lakini niliendelea kuwa Muislamu. Tulikuwa sababu mama wangu alikuwa Muislamu, jomba wangu Muislamu, ambaye nilikuwa tunaishi nao wote Waislamu. Hapakukuwa Mkristo isipokuwa huyo amemzaa mama yangu ndo alikuwa Mkatoliki. Unaona, lakini familia yote ni Waislamu. Nilikuwa nasali, nilikuwa nafikia hivyo nafunga. Nilianza kufunga niko na miaka 7. Nafunga mwezi wa Ramadhani, nasali, na nilikuwa nasali pale msikiti wa Bujumbura Bwiza, barabara ya 3 ndo palikuwa msikiti. Nilivyokuwa hivyo nikakuwa katika mazingira ya Kiislamu, lakini shida ilikuwa moja, kwa sababu palikuwa nakuwa na mihadhara. Sijui kama unafahamu mihadhara.
Hakuna sifahamu.
Mihadhara ni ile mikutano ya Waislamu na Wakristo wanapokutana kwa kujadili mambo ya neno la Mungu.
Yo. Yego.
Ya, kuna kuwa ile mihadhara.
Ni impaka.
So walikuwa panakuwa mihadhara. Sasa katika mihadhara sisi tulikuwa tunaenda kama kitengo cha msikiti ambao tunasalia, tunakuwa tunapenda kwenda kwenye mamihadhara sana.
Yego.
Sasa tunasikiliza mihadhara, lakini panakuwa ubishano kati ya neno na neno. Sasa mimi mwenyewe binafsi nikawa naanza kujiuliza, hii dini ni ipi dini ya kweli? Yesu katika Qur'ani, Yesu anaitwa Isa bin Maryam. Lakini sasa shida ikawa wapi? Tulivyokuwa tunasoma Qur'ani, unasikia wanasema Yesu, na mimi nilivyosoma, kwa sababu nilisoma madrasati Nyakabiga, Nyakabiga ya kwanza barabara 14 pale kuna msikiti. Nilikuwa nasoma madrasa tena, nilisoma vitu vya dini, unajua tunasoma Qur'ani ya hizi, nilikuwa nasoma Qur'ani kujifunza kuanzia juzu mpaka masahafu.
Yego.
Sasa sikuwa na kwa kuona zile siku 30 nafunga na kuswali, lakini unasikia kwamba hakuna kitu, hauoni majibu, hausikii chochote. Na kitu ambacho kwa kinanishangaza sana, unafunga lakini katika siku unazofunga unakaa, lakini panakuwa hakuna kitu ambacho kinabadilika ndani ya maisha. Hausikii kwamba unajua kuna kipindi mtu anasali lakini unatarajia kuona majibu. Nikaanza kujiuliza mimi binafsi, nikasema Mungu, Mungu, kama wewe Mungu ni wa kweli, ninaomba ujidhihirishe, unionyeshe kati ya Ukristo na Uislamu ipi ni njia ya kweli.
Ya, na Uislamu.
Nikasema Mungu, ili siku moja nisije nikatoke ndani ya mwili huu nikajikuta mbele zako nimeangamia. Mungu ni mwema, huwa anasikia hata wapagani.
Yeah.
Siku hiyo nimekaa. Baadaye hapo nilivyokuja nikapata mume. Mume nilivyompata tukawa tuko dini tofauti. Mimi nikawa Muislamu, yeye Mkristo. Unaona kwenye nilipata changamoto.
Yeah.
Mume wangu ikabidi tuzungumze, tulivyoenda nyumbani nikamconvince awe Muislamu. Lakini akasema mimi siwezi, akasema mimi sidhani Islamu, akawa kama vile unaona hapendelei, hajakuwa tayari.
Lakini akanambia sasa mimi na wewe kama babako atakubali watufungie ndoa, tutaishi kila mtu na dini yake. Kipindi mimi siwezi nikakukaza uje kwenye dini yangu, lakini kipindi utaona ipi njia ya kweli ndio utaamua. Na mimi nikiona sijui wapi ndio pa kweli ndio tutajua. Nikasema sawa. Sasa tulivyoenda kwa babangu, nikamwambia babangu, akakataa. Akanitia na mashehe. Akafikiri kama nimechanganyikiwa, unaona. Nimechanganyikiwa, yani ovyo ovyo tu, akaniona kama vile ni mpumbavu, yani sina akili. Basi nikaamua, kwa sababu nikasema sasa nimekaa miaka yote niko hapa sijaolewa. Na mwanaume tumependana, kwa kweli nilikuwa nimempenda. Nikaona niko tayari kuishi naye. Tukaishi naye. Sasa nikakuwa kama vile tulivyoishi naye tukazaa mtoto. Nikawa nimezaa, nimejifungua.
Ungali Muislamu.
Niko Muislamu. Nikawa Muislamu, lakini pakuwa ndani yangu nasikia kitu cha kukosa amani. Nasikia kama vile niko wazi. Yani empty ndani yangu, uko utupu. Nikakaa, lakini nikawa nasikia sauti inanisemea ndani yangu kila mara. Hivi leo ukifa utakuwa wapi? Hiyo sauti iliendelea hivyo mpaka kipindi tulikuwa tuko Tanzania. Sasa kuna maono ambayo Mungu alikuwa ananionyesha. Nilianza kutembelewa na Roho wa Mungu toka zamani. Nikapata opportunity, ni kama Roho wa Mungu alianza kunitembelea toka zamani. Akawa ananionyesha maono, lakini mimi sikujua kama ni maono. Nikawa najua ni ndoto tu. Nikaonyeshwa jinsi nitakuja Amerika. Mambo mengi sasa nikawa sielewi ni nini. Kuanzia mwaka 2002 ndio nilikuwa naona hayo maono, naona maono, naona maono, lakini sikuelewa. Kuanzia elfu mbili na no, mwaka 2000 naona maono mpaka 2001 mpaka 2002. Hayo maono yanakuja yanajirudia tena. Nilikuwa naona maono yanamaanisha kitu kimoja cha kuja huko Amerika, lakini kasi sielewi. Sometimes naona niko shuleni nasoma na mataifa mengine, lakini sielewi. Baadaye tukapata opportunity ya kuja hapa Amerika. So kabla kwanza hatujaja hapo, hatujaja Amerika, tukakutana na wachungaji. Nilikuwa niko mjamzito, nilikuwa na binti, nilikuwa na ujauzito binti yangu wa tatu anaitwa Jem. Tulivyokuwa kwenye processes hizo za kuja United States, ndipo tulikutana na kina pasta. Kuna pasta mmoja anaitwa Pastor Samuel Kadegembe. Na mwingine anaitwa Fred Mutabazi. Na mwalimu mwingine alikuwa kani mwalimu wa kanisa, kijana alikuwa anaitwa Claude Mshoshi.
Yeah, wanaishi Lubbock.
Wanaishi Lubbock. Lakini Pastor Samuel Kadegembe anaishi Columbus, Ohio.
Columbus. Yeah.
Tulivyo sasa, nilivyokuwa mjamzito nikawa na ujauzito kakataa, yani nikachelewa kujifungua.
Yeah.
Yani ikakuwa matatizo, naona kama vile nitakufa sintapona. Wakaniombea. Siku za kuzaa zilikuwa zimepita. Wakaniombea, wakaniombea, wakaniombea. Kwa sababu mume wangu yeye aliwaambia kwamba mimi ni dini tofauti, siamini hivyo, lakini yeye kwa sababu ya imani akasema waniombee.
Yeah.
Na wenyewe waliniita wakaniambia tia imani tukuombee na utajifungua. So walivyoniombea, wakaniombea, hapa kupita siku nikajifungua. Kwa sababu hata mimba mume alikuwa anafikiri labda kutakuwa tena nguvu za giza, kwa sababu mimba ilinisumbua sana. Basi nikawa nimejifungua. Nilivyojifungua sasa, baada ya hapo kwenye tulikuwa tunasubiria processes za kuja huku. Sasa nikawa kama vile naendaenda kanisani. Nikasema, nikasikia roho anakuwa ananionyesha niende kanisani. Sasa nikawa naenda kanisani, lakini unajua kipindi unakuwa Muislamu kunakuwa na minyororo. Yaani kunakuwa kama vile umefungwa, unaenda lakini hauamini, unakaa kama vile unataka kuja unakataa. Ndio vile nilivyokuwa. Yaani nafikiri sijui Kristo, acha tu niende nikaangalie. Sasa nikawa nasema acha mimi niende nikatazame nione ni nini kiko huko. Nikaanza kuingia kanisani.
Lakini kanisani tunavyoingia watu wanahubiri, lakini nikaona kama ni vitu vya kipuuzi kulingana na vile sisi tunavyosali, tunavaa mavazi, tunavaa, tunajieneza, Tunajitandia na vile tunasali ile sala yetu, kurukuu, tunasujudu, vyote vile.
Tunajitandia.
Sasa naona ni tofauti. Sasa nikasema sasa wao wanapiga tu ngoma ngoma ngoma, sasa hivi wanasali nini? Yani nikaka vile vile, yani na vigairi, yani unagairi kitu. Unaona? Basi baada ya hapo ni Mungu akawa amenionyesha kitu, nitakuja kukiongelea kwa baadaye. Nilivyokuwa niko na huyo mtoto wangu ambaye nilikuwa nimejifungua, alikuwa kana miezi 8. Mungu akanionyesha mambo ya Antikristo, na nilikuwa sijui Antikristo ni kitu gani wala sijawahi kusoma Bible. Hapo nitakuja kupazungumzia kidogo ili kwa ufafanuzi. Basi nilivyokaa hapo tukakaa sasa, nikakuwa naenda kanisani lakini nikawa nasikia sivutiwi sana. Baadaye mume wangu akawa anapewa huduma za kanisa. Sasa akasema kwa sababu tunakaa tunakuwa kama kidini tofauti nini, inakuwa kama vile inanifunga. Nilikuwa naendelea kwenda kanisani. Sasa siku moja wakaniuliza, unaweza ukabatizwa? Wakaniuliza, nikasikia niko tayari kubatizwa. Lakini nilienda kubatizwa nilikuwa sina imani. Nilikuwa sina imani kabisa, hivi vitu nataka nikwambie, nilikuwa sijaona hata mkono wa Yesu. Na nilikuwa sijui, yani nilikuwa nasikia Yesu tu Yesu, lakini simuamini. Basi hapo kitu ambacho kilichotokea, nilibatizwa, nilifuata mafundisho, kwa sababu huwezi kubatizwa bila kufuata mafundisho. Nikafundisha masomo ya ubatizo, nikabatizwa. Nilivyobatizwa, nibatizwa mwaka 2009. Nilikuwa nimejifungua mtoto wangu wa mwisho ambaye sasa hivi ana miaka 12. Nikawa nimebatizwa, mtoto alikuwa na miezi mingapi hivi, kama 5, nikabatizwa kwenye maji mengi. Na waliyenibatiza ni Pastor Fred Mutabazi ambaye hivi sasa yuko Laboki. Nilivyobatizwa mwaka 2009 na wakatubariki mimi na mume wangu, kutubariki ndoa. Kwa sababu tulikuwa tuko imani tofauti. Sasa unaona kuwabariki watu wako imani tofauti na kuwa ngumu. Nilivyobatizwa wakanibariki tukaishi. Tulivyokuja sasa Amerika, kufika hapa siku nikawa naenda kanisani, lakini nikawa sina ile imani na sikuwahi kuona muujiza hata mmoja. Na tumekuja hapa mwaka 2010, kufikia mwaka 2018 ndo hapo nianza kuona maajabu ya Yesu. Siku moja nimekaa, nilikuwa napenda vitu vya mapari. Nilipofika hapa Amerika sasa nikakuwa tena
Sasa unarudia nyuma.
Sana rudia nyuma, sehemu tulikuwa hapakuwa misikiti. So nikakuwa kama vile sasa hapa palikuwa misikiti lakini kanisa ndo zilikuwa nyingi. Nikaendelea kwenda kanisa, nishabatizwa lakini sina ile imani. Naanza kujisikia rohoni kurudi kwa Waislamu. Nirudi kwenye msikiti nisali, natafuta kwenye misikiti ipo, kwa sababu ile nguvu ya Yesu ilikuwa haijaingia ndani yangu. Siku moja nimekaa, ilikuwa mwaka 2018, nimekaa tu barazani, watoto walikuwa wapo, sijui walikuwa kila mtu amelala. Nikasikia sauti. Sauti ikanambia hivi, ukifa leo utaenda wapi? Nikageuka, lakini sioni mtu. Ile sauti naisikia.
Unasikia kwa kiroho wala kwa masikio?
Naisikia kwa, yani naisikia kabisa inanisemesha. Nilivyotazama hivi nikaisikia tena na kwa kiroho. Nikasikia na mimi naijibu hapo hapo, nikaijibu. Mimi naona nitakuwa jehanamu. Hilo ndio neno nilijibu. Na nilivyojibu tu hivyo kama mimi ni wa jehanamu, nilisikia kuna harufu mbaya sana kama vile ya mfu, wafu. Inaninukia mbaya sana, harufu mbaya sana. Hapo hapo nilikuwa napenda pari, kwenda kwenye mapari. Nilivyofika hapa nilikuwa navaa nguo fupi nini, unaona. Nikasikia hapo hapo kila kitu cha dunia nikasikia kinanitoka rohoni. Sasa nikaambia wanangu, watoto wangu walivyokuja, nikawaambia hivi, Mimi nafikiri sintorudi tena kwenda kwenye pari. Wakasema mama, wewe na mapari hautaacha. Nikamwambia kweli tu. Hapo ndipo nilianza kuona nguvu ya Yesu. Siku moja mume wangu anaongea na mtu kwenye simu, mama mmoja hivi huko Afrika. Simjui huyo mama, simjui. Ili nakwambia kweli simfahamu huyo mama. Kwa sababu Biblia inasema tusiape. Kweli ya Mkristo na iwe kweli, ndio iwe ndio, na ukisema hapana iwe hapana. Huyo mama simfahamu, lakini anaitwa, nasikia anaitwa Yvette kwa sababu aliniambia jina lake nilivyozungumza naye
Kwa kimaono wala
kwa simu. Sasa kabla nisiendi hapo parefu pote, turudi nyuma kidogo. Kipindi tulikuwa tunasubiria processes ya kuja Amerika, kuna kaka mwingine alikuwa ni Mrundi, tulikuwa sote tunasubiria sehemu moja ya processes. So huyo kaka akanambia hivi, alikuwa ni mwalimu wa kanisa. Alivyokuja nilikuwa mjamzito, Mkristo.
alikuwa ni Mkristo.
Akanambia, wewe mama, wewe Mungu anakutaka, kama hautomtumikia Yesu, umfuate Yesu, utakufa. Huyo baba nikamchukia, nikamchukia, nikakuwa hata akija nyumbani nasikia namchukia, akija kuongea na mume wangu nasikia namchukia, lakini hayo yalikuwa kweli. Hivi ndio nilikuja kuyaona. Ndio maana pale mtu anakuambia kitu
Mudharau.
usiteke negative. So hapo nyuma ya hapo nilivyopata baada ya hiyo sauti, nikaongea na huyo mama kwenye simu. Huyo mama alikuwa anaongea na mume wangu, ilikuwa asubuhi nimetoka kazini, hata simjui nakwambia. Akisha akamwambia mume wangu, una mke? Akasema mimi nakuwa na mke, niko na mke na watoto. Akasema naomba niongee na mke wako, ni kama nimemuona, nina message yake. Kisha ule mama akanambia, wewe dada, akanambia Mkinyarwanda, akasema uri umunyamugisha, uri umunyamugisha cyane, Imana iragushaka, uzajya ujya mu ikanisa utange icya cumi n'amaturo, n'ibintu byose wabuze Imana izabiguha.
Yeah.
Kipindi hicho tulikuwa tuna apply mortgage for almost 3 years au 4 years, vinakataa, na income yangu ilikuwa kubwa, lakini Mungu alikuwa alivifunga. Kila nikienda ku apply vinaleta shida. Mara kuna kipindi mume wangu kwa sababu anafanya business, so sometimes ana claim loss. Sasa ukiclaim loss, ile income yetu kwa sababu ilikuwa kubwa, wanaishusha kupitia loss. Kama income yetu ilikuwa 100,000, laki, nani, ama 70,000 kwa mwaka ama 80,000. Sasa tuna claim kama 40,000 loss. Ile 40,000 tukiclaim loss, tunabakia income inaonekana kwamba iko kwenye 40. Sasa hawezi kutupatia nyumba ambayo tunaitaka. Yule mama neno aliniambia, na hakukuwa anajua kama sisi tuko tunatafuta nyumba, kama vitu vimekataa. Akanambia, we mama, wewe uko mnyamugisha sana, uko mtu mwenye bahati kubwa. Yaani ukifuata hayo Mungu anasema, utapewa ufunguo.
Tabarikiwa.
Sasa mimi nikasema nitapewa ufunguo. Huyu mama anajua kama nilikuwa natafuta nyumba.
Na ule ni Mungu.
Sasa hilo neno sikulidharau.
Yeah.
Nikaanza kulifanyia kazi. Nilikuwa natoka kazini, mimi nakwambia kakaangu, nilikuwa sijui kusali. Kuomba peke yangu, naambia hata kuomba kanisani eti niombee hata chakula.
Ulikuwa bado Kiislamu ingali.
Nilikuwa siwezi nikaomba. Hii nakwambia kweli. Ulikuwa ukiniambia simama pata uombe, uombe tu, yani uombe ya maji ili tuyanywe. Siwezi nikaweza. Kweli tu. Lakini siku hiyo nikaa naamka saa 7 za usiku, saa 8 nimetoka kazini, nakaa naenda kwenye magoti naomba. Nikamwambia, wewe Mungu, niko tayari kukutumikia. Nimechoka maisha ya kukaa kwenye nyumba za rent kwa sababu ma apartment ilikuwa usumbufu mwingi, niko na watoto, sometimes watoto wangu wakicheza inakuwa kero kwa jirani. Nikamwambia basi, nikawa naomba, nikasema Mungu, wewe ukinisaidia, ukinipatia hata sehemu ya kuishi na watoto nitakushukuru. Nilianza kwenda kanisani, nikawa natoa cha 10. Nikatoa fungo la 10 ambayo ni zaka, tunaitaga sisi zaka. Nikawa natoa na sadaka.
Lugha ya Waislamu
Ni zaka, hata nafikiri hata Biblia nilisoma kwenye Malaki nasema zaka na zabihu.
ya zabihu.
Sasa nikawa natoa zaka ambayo ni fungo la 10. Nilivyokuwa natoa ile zaka, ile fungo la 10, ilikuwa mwaka 2018, kipindi wewe mama alinipatia hizo message mwishoni. Tulivyoingia mwezi wa pili tayari tulipata hii nyumba. Nilivyoenda kuapply kila kitu kwenye benki, Vyote vilipita. Nilikuwa na sali hiyo usiku, sala za usiku, napiga magoti na mlilia Yesu. Baadaye nikaanza kuoneshwa maono. Hapo nikaoneshwa maono, Mungu akanionyesha, akanipatia kwenye Zaburi, nafikiri Zaburi ya 6 mstari wa 9. Ndio sehemu nilipewa mara ya kwanza.
Na Mungu anakuonesha, na ile Mungu ndio alikuwa anaongea na wewe na bado haujajua kama ni Yesu.
Hapo sijajua. Sasa kipindi nikapata hiyo Zaburi, nilikuwa nimeenda kanisani. Nilivyorudi, kwa sababu
Unasema Zaburi
Zaburi 6 sura 6. No, ya Zaburi sura 6 mstari wa 9.
Mstari wa 9. Kunasema hivi mu Kiruga ya Kinyarwanda wala ya Kinyamulenge. Mwa nkozi z'ibibi mwe nimuve aho ndi kuwiteka.
Zaburi ya 6
6 Yes.
mstari wa 9.
Mwa nkozi z'ibibi mwe nimuve aho ndi kuko Uwiteka yumvise kurira kwanje. Naho?
Yeah.
Yeah, okay.
Hilo neno nilivolipata sikulipata tu kwa kufungua Biblia. Nililala usiku, sauti kanishukia kanambia nenda kasome Zaburi ya 6 mstari wa 9. Nilivyoamka asubuhi ilikuwa Jumapili, nikataka niende kanisani. Nikaenda kanisani, lakini nikamwambia mume wangu, mimi kuna Zaburi nimepewa. Lakini kama nimejichanganya vile ananiambia mstari wa 9, nikafikiri ni wa 6. Nikaenda nikasoma wa 6. Nikaona kiko tofauti. Lakini nikasoma hapo. Sasa nilivyoenda kanisani narudi ningali hapo mbele ya mlango, kasema sauti kanishukia kanambia nilikwambia Zaburi ya 6 mstari wa 9. Nilivyoenda kuifungua nikaona Mungu amekubali maombi yangu ambayo nilikuwa namuomba. Ndio hapo nilianza sasa kuwa naomba, nikaomba, nikawa naomba. Hasa cha ajabu mwezi wa 12 tulivyohamia hapa, nilihamia hapa mwezi wa pili mwaka 2019, 2019. Nilivyokaa kufikia mwezi wa 8 tarehe 27 nikafanya accident kubwa sana Na gari yangu ikakuwa total loss, ikatupwa.
na gari.
Nikanunua gari nyingine ambayo ilikuwa nikanunua gari nyingine RAV4 2017 ilikuwa kama zero mileage. Sasa kitu cha ajabu, hiyo gari ndio nikaiona sasa kwenye hayo maono. Baada ya kufanya ajali sasa nilivyonunua hiyo gari ilikuwa mwezi wa 12, si miezi mitatu tu nilikuwa na hiyo gari. Nikalala nikaona maono, nikaona pana baba mwanaume anakuja akanisemesha sauti, lakini sura, unajua Mungu anagisi akitaka kujifunua kwako. Anaweza nikasikia ni sauti kabisa, ni mwanaume iko ananisemesha. Akanambia, ninaomba uniazime gari yako. Nichukue tu kitu kidogo nipeleke nyumbani kisha nitakurudishia, na wewe uchukue gari yangu hii hapa. Sasa gari alionipa yeye ni mpya. Ni Lexus. Nikaiona kwenye maono. Ni Lexus, ile Lexus L 570. Zile Lexus kubwa.
Yeah.
Ile gari nikaona ni mpya, imetoka kwenye sachet. Mpya kwenye karatasi. Nikapewa na ufunguo wake. Sasa nikasema huyu mtu anasema ni mwazime gari, lakini ananiambia nichukue yake niende nayo nyumbani, kisha ye anachukua yangu na yangu ndio ndogo. Unasikia hapo? Sasa nikachukua ile gari yake ni kubwa na ufunguo nikawasha. Nikaona naendesha ile gari kama hatua ngapi. Sasa ile gari yangu yeye akaenda nayo akasema ataniletea nyumbani. Lakini nilivyoona kwenye naenda sikuona kwamba naingia kwenye hii nyumba yangu. Nikaona kama niko kwenye nyumba ndogo hivi, lakini nikaona kama vile naingia ndani naenda kuongea na mama yangu mzazi. Nilivyoingia ndani nikafika namwambia, mama nimesahau kitu, nikatoka nje. Nakuta ile gari haipo. Lakini ufunguo nimebaki nao. Gari yangu hakuileta, ile gari alikuwa amenipa sioni. Sasa nikabakia na nini? Funguo. Unajua kubaki na funguo mikononi.
Na gari haiko.
Haipo. Sasa nikaanza kujiuliza, hii ni nini? Sasa unasikia funguo ni kitu kikubwa.
Yeah.
Lakini mimi kwa sababu sisomi Biblia sikujua. Nikakaa.
Nikamwambia mume wangu, nimefanya accident na nimeona ya maono. Ni nini nanifuatilia? Kumbe ni Yesu. Ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 7 usiku. Tarehe 8 mwezi huo wa 12, the next day, 2 days in row, aliona sikufahamu yale maono. Alikuwa ananipatia ufunguo. Yani ananipa kanisa. Sijui ndio nitasema hivyo ili usikie. Lakini sikuelewa. Sasa maono ya pili niliona nimelala, nikaletewa mishumaa mitatu. Mishumaa mitatu nikaambiwa pokea neno ukaponye mioyo ya watu. Usiku huyo nikakemea, na ni vitu vya niliona kama nilikuwa sijasinzia eti deep. Nilikuwa kama nimeshikwa na usingizi tu, lakini naviona kama vile mtu niko naona hivi kwenye TV visa.
Unaongea mviza
Mishumaa mitatu imewaka. Pokea neno ukaponye mioyo ya watu. Sasa tunakumbuka neno. Mungu alisema neno na ulimwengu kawepo. Neno tukakuwepo sisi wanadamu. Sasa nikajiuliza. Sasa siku understand asubuhi nikamwambia mume wangu. Sasa ikabidi niite pastor. Kuna pastor mmoja nilimuita akaniambia, mwana uri umunyamugisha. Uyo ni Yesu. Uri umukozi w'Imana. Akanambia tu hivyo. Basi hapo ndio nilianza kuona sasa Yesu ananitembelea, nikaanza kuona miujiza nikiwa kwenye maombi. Nilikuwa nikashika siku za kufunga na kuomba. Nilikuwa natumika siku 7 za wiki, kabidi niziache. Niwe natumika siku 5, siku 6, lakini siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni Friday nikamkabidhi Mungu. Nikamwambia Mungu, na chumba chako ni chini, na chumba changu cha maombi ndani ya chumba changu nitakuwa naomba, tunasali na kuabudu. Kwa hiyo nilivyokuwa naomba nikiwa kwenye chumba cha maombi, sauti inanishukia. Mungu anatujua kwa majina yetu. Nina jina langu mimi la baba aliyenipa na mama.
Ungali Muislamu.
Hey, ndo Yesu ananitaga.
Na sasa kama ungali pale, tuambie nini ile jina ya baba na mama ungali Muislamu?
Okay. Naitwa Matala Nasoro Habibu.
Matala Nasoro Habibu.
Habibu.
After sasa kama wakati ya kupokea Yesu Kristo kama Mungu yako, umejiita jina gani? Wala wapasteri wala kubatizwa kwako wamekuita jina gani?
Oh, walinionyesha majina nikachagua Janet, lakini ile sikulipenda. Baadaye nilikuja kufahamu, nikasoma Biblia nikaona kwamba nitaitwa jina linaitwa Yada.
Yada.
Kuweka mikono juu.
Yeah.
Unaona ukiwa katika maabudu, unaabudu pale, eh?
Yeah, unafurahi sana.
Yes.
Yeah.
So Yada. Napenda jina hilo sana.
Sasa ungali pale sasa. Ndakuwa na kuuliza maneno machache. Wakati ungali Muislamu, ulikuwa bado haujajua kuomba. Ulikuwa bado haujajua kama eske Wakristo wanakuwa kae wala biko vitu gani?
Hata siku moja.
Sasa kama unasoma Qur'an, ungali Muislamu, ulikuwa unasikia kama kuna kitu kina change wala kinakuwa rohoni kwako? Ni tofauti gani ya Bible na Qur'an?
Okay. Unaposoma Qur'ani, unaona ukisoma Qur'ani haupatagi hata sauti ya Roho Mtakatifu. Hiyo ni kweli tu. Ni kwaga mimi nilikuwa napenda kusoma Qur'ani sana, lakini sikuwahi hata siku moja. Lakini nakwambia kweli kweli ya Mungu. Nilivyoanza kusoma Biblia, mimi Biblia nilisoma tu yote na nikaimaliza mpaka Ufunuo. Miezi miwili nilikuwa nishamaliza.
Asante sana.
Nilivyokuwa nasoma Biblia nilikuwa na kiu. Oh, nilikuwa na kiu. Maana yake kama hauna neno la Mungu ambao ni neno hili kwenye Biblia, you are empty. Nilikuwa nikisoma Biblia, naenda kazini, yani nikawa na kiu, nikatafuta, nilikuwa na Biblia ya Kiswahili, sikuwa naacha Biblia. Naweza nikasahau kila kitu, lakini sikuwahi kusahau Biblia. Naenda nayo kazini, nikifika kazini nikishahudumia maclient wangu, nakaa sasa chini kwenye kiti naomba. Nikishamaliza kuomba tu nasoma Biblia. Nilikuwa vile nasoma Biblia naisikia sauti inaniongelesha, inaanza kunitafsiria Biblia.
Nikasikia maneno ya Mungu nikasikia furaha, nikawa nasikia kila siku, afu neno la Mungu nilitamu.
na furaha mingi,
Nikisoma kama nimesoma hapa, nilivyoanza Mwanzo, kitabu cha Mwanzo nilikimaliza kama siku 4. Siku 4 nilikuwa nimekimaliza. Nikakisoma, nikasoma. Unajua Mwanzo ni kitabu cha Mwanzo ni kikubwa, ni kirefu sana. Nikasoma yani vile vitabu vitano vya Musa. Nilivisoma kwa kama wiki 2 hivi. Nilikuwa nishavimaliza. Nilikuwa nalala nasoma Biblia na nikiamka siwezi kuamka bila kusoma, ni lazima nisome. Ni vile nilivyokuwa nasoma ndio kitu kile niliona ajabu. Hiki kitu nataka nikwambie. Vile nilivyokuwa nasoma Biblia ndio vile Roho wa Mungu alikuwa ananisemesha. Nikaanza kuona miujiza pale, ndio niliamini Yesu ni wa kweli. Nikaona miujiza siku hadi siku. Sasa kitu cha ajabu, Mungu akaanza sasa kujidhihirisha ndani yangu. Akaniletea maono, nikaonyeshwa maono hata ya corona hivi. Corona ilikuwa haijaanza, sikujua kama ni corona. Nilivyolala nikaona Mungu mara nyingi alikuwa akitaka kunipa scripture. Nimelala naona ananiletea Isaya 62, Mungu ananiletea nisome. Nikiamka asubuhi nakumbuka kwenye niliona. Ilikuwa inakuja maandiko makubwa makubwa sana katika maono nikilala. Napewa maandiko makubwa, naona yani ule mstari unakuwa mkubwa, ile tairo ya Isaya na sura na nani. Ananiambia nisome yote. Naenda nasoma ile yote. Hivyo na hivyo hivyo na hivyo. Nikawa napewa yani mistari mingi, scripture nyingi nilikuwa nazipewa nikilala. Asubuhi naamka na zingine Mungu ananionyesha katika maono. Yale maono sasa nakuta hakuna maono yani ndoto nyingi Mungu anazokupa.
Kubaza ese idini ya Islam imyemerere rifite ni imyemerere imeze ite?
Okay.
Unaweza
Waislamu wanasimamia, unajua Uislamu una nguzo tano. Una nguzo tano. Na katika hizo nguzo tano naweza nikasema Uislamu unasimamia katika kutenda wema. Wanakuambia utende wema, uishi na watu vizuri, uende usali sala tano, uende Maka kuhiji, unaona. Sasa hapo ndipo naposimamia, na wanakuambia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mtume wa 25. Wanasema katika manabii wa Mungu, na yeye wanasema ni nabii wa Mungu, lakini wanasema ni nabii wa 25. Wanasema baada ya Yesu Kristo ndipo alipokuja Muhammad. Unaona, wanachukulia kupitia pale Yesu alivyosema kwamba ninaenda mbinguni kwa Baba kuandaa makao, lakini nitawatumia msaidizi. Sasa yule msaidizi wenyewe wanatafsiri kwamba ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na waseme kama ni Roho Mtakatifu.
Hawasemi kama ni Roho Mtakatifu.
Na una uhakika kama Qur'an haisemi kama ni Roho Mtakatifu. Inasema kama ni Muhammad.
Sasa unajua, ngoja nikwambie, kuna ukweli ambao umo ndani, lakini hauweki wazi.
Hawatumie.
Yes. Kwa sababu kitu kenye mimi niliona ni cha ajabu. Kuna maswali mengine ukiyauliza haupati majibu. Hakuna mwana kujibu. Yakikuja sana unataka kuuliza maswali ya Yesu, hauwezi ukajibiwa. Yaani atakujibu kitu lakini unasikia sio lile lile unataka kusikia. Bali anakujibu lile ile anataka wewe usikie. Umenielewa?
Yeah.
Ndio vile ilivyo. So wenyewe wanasema kwamba Isa bin Mariam tunamwamini kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na alifanya miujiza zaidi ya manabii wote. Alifufua watu, alifanya miujiza, wanaamini. Lakini hawaamini kwamba Yesu alikufa msalabani. Ndio kwenye kuko shida. Kwa sababu anasema Yesu alivyopata kupata yale mateso, Mungu alimchukua akapaa kwenda mbinguni. Wanaamini alipaa kwenda mbinguni, lakini hawaamini kwamba alienda msalabani. Sasa kama mtu alienda mbinguni, tuseme kimfano hakufa akapaa mbinguni. Sasa Muhammad CS alikufa akazikwa kaburini. Kwa nini usiamini yule aliyepaa mbinguni? Hapo ndipo nilianza kuwa najiuliza.
Ukiri aho rero icyatumye kuko wumva wibazaga gutyo, igituma abayisilamu bahisha ukuri Kukuvuga kugira niba wenda hari icyo ushaka kubaza kugira ngo wenda bakubwire ukuri, biterwa n'iki impamvu batakubwira ukuri? Kwa nini hawawezi kuambia kama
Nafikiri kwamba watakuwa wana faida, wana faida na hicho kitu, kwa sababu mtu kama anajua ana benefit na kitu hawezi akakwambia ukweli.
Neno la pili, kuoneshewa kwa Kiislamu wanaona ni kitu gani?
Maono. Hawaamini ndani ya maono. Wenyewe wanasemaga tu ndoto, wanasema ya Mungu anaweza, unaweza ukaota Mungu tu ukaota ndoto Mungu ana, yani wanashika ni ndoto, lakini hawashiki kama ni maono, zile vision zenye Mungu anatuonesha.
Aha, neno la tatu, kuja Imaka. Kuja impamvu bababwira kuja Imaka kuko Babizita no kuhiji.
Ya kuhiji. Unakuwa alhaji kuhiji.
Aha, ni ukubera iki bababwira kuja Imaka?
Wanasema ndio utakuwa umetimiza nguzo zile tano za Islamu. Na inakuwa ni vizuri, na watu wengi wanaamini yani mtu hata mwenye hana uwezo anaamini mpaka aende Maka ndio anajua kwamba ataenda mbinguni.
Aha. Ibyo ndashaka kubigereranya nuko mu gikristu iyo usenze Imana neza,
Kwa sababu Maka wanahesabu kama vile utakaso.
Just ndashaka kukubwira, mu bakristo iyo usenze Imana neza hari igihe ubatizwa n'Umwuka Wera. Urumva icyo ari cyo? Aha, no kuja Imaka nabwo Just kuna gisi unawezi batizwa kwa maji na Roho Mtakatifu, wanakubatiza ni tofauti, lakini kuna gisi unawezi batizwa na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe kwa ajili ya kuomba na gisi ulipokea Mungu wako.
Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ya, ni tofauti. Ye mwenyewe. Na gisi ulipokea Mungu, ndio.
Kuja Imaka rero ni ukuvuga ngo iyo ugeze Imaka nibwo bakubwira ngo ubaye umuyisilamu noneho wuzuye.
Ukienda kuhiji sasa harimo imihango bakora. Sasa zile taratibu wanazozifanya za mihango yao ndio wanakuambia kwamba sasa ndio kwenda kumpiga shetani mawe. Wanatembea sijui eti kwenye kaburi la Nabii Ibrahim, kwa sababu Abrahamu wenyewe wanamuita Nabii Abrahamu, Nabii Ibrahimu, na Daudi, Mfalme Daudi wanamuitaga
Aha. Uriko wabonye abantu bicaye ku rusinga.
Kurusinga. Sasa wako ndani ya nyumba lakini wamekaa pale. Sasa nikawaona wala, lakini Yesu sikupata sauti yote inaniuliza wale, sikupata chochote, ila ni kama alinileta ili nitazame. Nitazame kinachoendelea. Lakini nia kubwa ilikuwa kunionyesha Uislamu kwamba ni giza. Na kunionyesha, kwa sababu vitu vya niliona niliviona viko kwenye, nafikiri ni ile Luka 13. Sura 13. Kwa sababu niliona ile maono, nilienda kuyatafuta kwenye Luka. Nilivyoona tumo ndani hapo, ndani alinionyesha nitazame nje hivi, nikaona kuna mlango kama wa kioo. Unaona kama ili dirisha langu lilivyokuja kwa nje, so unaona ni kioo. Sasa nikaona tumo ndani, lakini natazama vikio. Mlango wa kioo. Huko nje kulikuwa watu wengi wanasubiri kuingia ndani na haviwezekani. Na sikuona gisi ule mlango ulifungwa, na tulikuwa watu wachache tumo ndani. Unasikia hiyo maono?
Yeah.
Lakini hao wasichana walikuwa wanaimba hizo nyimbo, sijawahi kuzisikia. Na hiyo nyimbo nilizisoma kwenye kitabu cha Ufunuo. Kuna zile nyimbo ambazo wanasema kwamba siku tutamlaki Yesu mawinguni. Kuna nyimbo ambayo wateule wataimba, watamwimbia Yesu. Ile nyimbo kuna mwenye anaijua?
Hakuna.
Ndio nyimbo niliyosikia. Toka nitembee makanisa, toka nisikie makwaya makanisani, kwenye ma YouTube wapi, sijawahi kusikia nyimbo nzuri kama ile. Nyimbo zina mafuta. Nilisikia ile nyimbo nikasikia furaha, nikasikia kama niko kwenye dunia nyingine. Nakwambia nilivyotoka mayo maono nilijuta. Nikasema bora ningebakia pale pale. Nyimbo nzuri sana sijawahi kuzisikia. Ndio maana kama mtu yoyote, hii inaongelea kwa wale waimbaji wa kanisani, washike huduma ya kuimba very serious. It means kwamba uimbaji utaendelea mpaka mbinguni. Na ndio vile tunavyoona katika kitabu, katika maandiko, Biblia Takatifu inatuonyesha kwamba huduma ya kuimba itaendelea. Hapo niliona, baada ya hapo saa Yesu alinionyesha nje, niliona watu walikuwa zaidi ya bilioni wako kwenye mlango.
Wanataka kuingia, wanagonga mlango lakini ulishafungwa. Baada ile service ilivyotoka nikaona hatupo, nikaona mlango nafunguliwa. Hakuna mtu, yani nikaona hapo nilitoka kwenye maono tu kwa wako na yani nilikuwa kama walikuwa bari kubyigana ku muryango kuvuga ngo binjira ariko badashobora kwinjira. Kandi nta muntu nabonye afunga urugi. Niliona mlango ulijifunga automatic tu, lakini watu wako nje. Yale maono, kuna mtu nilimuita nikamhadisia hayo maono, akasema haya maono yako ni makubwa sana kwa sababu yana tafsiri nyingi, inawezekana inaonesha kuingia katika ule mlango mwembamba. Unaona, kuna wengi watatamani na hawataingia. Na nilienda naiangalia kwenye Biblia tofauti, nikakuta ile maono yako kwenye sura nyingi za Biblia. So nikashindwa kuelewa nitasimamia ni sehemu gani. Lakini mimi kama mimi nilivyoona ile roho nilikimbia kwenda kusoma kwenye Luka ile sura ya 13 yote, kama ni mstari wa 27, kama ni 20, kitu kama hicho. Ndio kwa nilisoma kuelewa hayo maono, kwa sababu kwenye ule mlango unaona Yesu alisema yani jitahidini kuingia katika ule mlango mwembamba, bado vinawezekana. Unaona? Sasa kwa sababu niliona watu wengi nje, afu mimi nimo ndani na tuko wachache sana. Hiyo kitu nibakia najiuliza, sikuelewa mpaka hivi. Na nilijiuliza wale watu wale wa vijana kwa nini walikuwa wamekaa pale kama wanachuchumaa hivi? Lakini kuko watu wengine kwenye viti. So ile maono mpaka leo hakuna mtu aliweza kunitafsiria. Mimi nilishindwa kutafsiri, kuita translate. Kuna watu wengi niliita, lakini wengi walishindwa. Hata shemeji yangu hivi ni Mkristo sana, ambaye niko na binamu yangu na yeye ambaye ni mtoto wa mjomba wangu alikuwa Muislamu. Alikuwa ni Muislamu kabisa. Lakini yeye alivyokuwa mtoto mdogo, alivyokuwa analala chumbani akamwona chumba chote kinawaka nuru kubwa. Baadaye akapata wokovu. Lakini mpaka hivi nakwambia mjomba wangu alimpigaga kataka kumuua, alienda kubatizwa, alipigwa mpaka katapika damu.
Ukiri aho ngaho, ntabwo ababyeyi bawe bakubangamira kuko wakijijwe kandi bakira abayisilamu?
Hata kaka zangu walikuwa wanasema, ule hata baba akifa hawezi kubeba mirathi, hawezi tukampatia urisi. Unajua urisi, umurage.
Kubera ko wabaye umukristo. Ariko umurage
Yani kama vile hawanisamini, lakini naweza nikakwambia wananisamini kwa sababu niko Amerika. Niko ndi muri Amerika, lakini sasa nilikuwa naishi na mume wangu kwa Afrika. Hakuna mtu aliyewahi kufika kwangu.
Kuko wabaye umukristo.
Hata huyo ndugu yangu tunazaliwa pamoja ambaye tuko naye pacha, alikuwa gani semeshi?
Hawezi.
Alikuwa gani semeshi? Tulikaa naye miaka, nisemeshage, anitembelea, wanisemesha hata kunisemesha, hata kunitembelea. Kaka yangu mmoja ambaye mkubwa ndo sometimes alikuwa anajibu, unajua damu kuzaliwa pamoja. Tukikutana anakuwa kama vile ananisemesha, anataka kuja kuniona ya hivyo, lakini wengine
Hariho abantu benshi tubona bagenda bakizwa bari abayisilamu, bavuga ngo hari ababiciwe abana kubera ko bagiye mu bakristo. Wowe nkawe ntabwo uzugira ubwoba yuko abayisilamu bashobora kukubwira nabi kuko wakijijwe?
Kwa kweli sina uoga kwa sababu kilicho ndani yangu, kwa sababu niliona ni neema kubwa na sintoionea injili haya. Hata hivi ninahitaji nirudi Tanzania na nataka niko na processes ya kuweza kwenda kurudi ili niweze kuhubiri injili. Hata babangu huwa anamhubiri kwenye simu. Tukiongea naye ananiambia, wewe baki na dini yako, sijui na nini nini, mambo ya hivyo. Namwambia maono mengi ambayo niliona. Unajua kitu cha ajabu, babangu aliumwa. Akaumwa, alivyoumwa njia ya mkojo ilikuwa imeziba. Sijui ugonjwa unajua watu wakishakuwa watu wazima. Akapelekwa hospitali kufanywa surgery. Niliagiza huduma wamfanyie, wampeleke hospitali, akapelekwa hospitali wamfanyie surgery, lakini vikakutana ule upasuaji wanataka kumfanyia, wakamchoma zile sindano. So unajua wanakuchoma sindano kwa sababu ule ni upasuaji mkubwa. Sindano zote zikakataa. Zikakataa. Nakwambia nilipiga magoti hapa nikaomba. Hii niko nakwambia kweli. Niliomba, nilifunga na kuomba, nikaomba. Mungu akanionyesha. Nilivyolala tu nimeweza kuomba.
Nililala kitandani hivi, Mungu akaniletea babangu
kwa maono.
Akanionyesha na ni nguvu za giza. Yani akanionyesha kwa sababu nimeshaomba, maana yake vitawezekana. Nilimwambia babangu, nikampigia simu, nikamwambia nenda hospitali. Nikamwambia rudi, urudi kwa daktari na watakuchoma sindano na vitawezekana na utafanywa upasuaji. Na nikamwambia na uwe na imani, na nikamuuliza babangu, unaamini niite wachungaji hapo, nitafute watu wanajua wachungaji ili wakuombee? Akanambia haina shida. Aliombewa, ndio upasuaji ulikubali. Hii kitu nakwambia kweli. Babangu aliombewa, lakini nilikuwa nilifunuliwa, nikaoneshwa kitu ambacho kinaendelea. Kilikataa sindano zisiingie. Niliona maono makubwa, niliona mwanamke, Mungu ananiletea mwanamke sehemu kwenye babangu anaishi. Nikamwona mwanamke anakuja katika hayo maono. Ghafla nikaona maji kama vile hana hashwa kureka mazi akareka Ikiziba.
ikiziba.
Nikaona mwako kiziba harimo inyabu yapfuye. Kisha nikaona ule mama anachukua urwoya rwanje ajya rujugunya mu bintu, ariko ntabwo bavuga ko ari urwoya rwanjye, rwari rwa papa. Nuko Imana yashaka kunyereka njyewe nka ari ya. Nilimwambia, nikamwambia hizo ni nguvu za giza na kuna mtu alifanya hivyo, lakini sijui ni nani, ila nimeona. Nikaita wachungaji, nikamwambia weka imani, watakuombea. Na daktari mwenyewe alimfanyia upasuaji ni Mnigeria, alimpatiaga Biblia. Nikawa naambia kwa anasoma Biblia. Sasa yeye anajua Biblia, anasoma Biblia kama kitabu cha kawaida. Hii Biblia ukisoma tu kama history, hauwezi Itakuwa ni history kwako.
Itakuwa ni history kwako.
Hautapata Roho Mtakatifu. Ndio maana unaposoma ukiamini na utaona wokovu na uponyaji. Mimi nilipona hata kansa ya ziwa kupitia tu maombi.
Aya. Tuambie kidogo kilikuwa.
Nilipona kansa, nilikuwa nimeumwa kansa hapa corona ilianza, kwa sababu corona ilivyoanza, kabla corona haijaanza sikujua kama ni corona, lakini niliona gisi watu wanakufa. Mungu alinionyesha katika maono kabla corona haijaanza Amerika. Nilivyooneshwa, niliona ni eagle. Eagle kubwa sana inakuja iko hivi. Very fast. Ilikuwa very fast. Inagusa kila rufu. Nilikuwa naona ikigusa hapa watu wote wako wanalala maiti. Mimi mwenyewe ndo nabaki. Nikaona ulimwengu mzima watu wanalia, wako wanakimbia, wanakimbilia ndani. Na wakikimbilia ndani naona ile eagle inaingia, inatoboa rufu, inaingia ghafla. Ikimgusa tu, kimdomeka kule mdomo, mtu analala maiti. Nikaona maiti imenizunguka. Na hayo maono nilionyeshwa mara tatu. Hiki kitu nakwambia kweli, hata ukimuuliza mume wangu. Na baada ya hapo corona ilivyoanza, na ilivyoanza Amerika, Mungu alinionyesha tena, akanionyesha, unajua ilianza mwezi wa 3, tulikuwa tunakimbilia spring. Nikaiona ile eagle tena inakuja kwenye jua. Na baada ya hapo Mungu akanionyesha, nililala mchana, akanionyesha nitakulinda, corona haitakupeleka sehemu yote.
Haitakugusa.
Lakini kitu kikubwa nataka nikwambie kwamba nilipewa ufunuo wa hiyo nani, wa hiyo corona. Yesu alinionyesha, ilikuwa mwezi wa 4 tarehe mwezi wa 4, yes, ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 7 mwaka 2000. Nilipewa, Yesu akanambia, akaniletea mtu amelala kwenye kitanda. Akanambia, si unaona huyu mtu hapa? Akiniamini mimi atapona. Aliniambia hivi, hakuna dawa wala vaccine. Akanambia mimi ndiye dawa ya corona na mimi ndiye kinga ya corona. So nilipewa kwenye Ezekiel sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 8. Utasoma hapo.
Uravuze ngo ni muri Ezekiel
Ezekiel. 2, ibice 2 umurongo wa 4 ugeze ku 8.
Ezekiel ibice 2. Ezekiel ibice 2 umurongo wa 4
mpaka wa 8.
Haravuga ngo abana babo ni abashizi b'isoni, B'imitima inangiwe, nibo ngutumyeho, maze uzababwire uti: uko niko Umwami Uwiteka avuga. 5. Nibo nubwo bazumva naho batazumva, kuko ari inzu y'abagome. Ariko rero bazamenya ko umuhanuzi yarabarimo. Iyo ni 5. 6. Kandi nawe mwana w'umuntu we kubatinya, ntutinye n'amagambo yabo, nubwo ari mu mifatangwe no mu mahwa, akaba utuye muri sikoropiyo. We gutinya amagambo yabo, ntushishwe n'igitsure cyabo, nubwo ari inzu y'abagome. 7. Maze azababwira amagambo yanje, maze uzababwire amagambo yanje, nubwo bazumva naho batakumva, kuko ari abagome bikabije. 8. Ariko weho mwana w'umuntu, umva ico nkubwira, we kuba umugome nk'iyo nzu y'abagome. Bumbura akanwa kawe, maze ico nguha ukirye. Amen.
Amen. Hilo neno nilipewa kwa sababu nilionyeshwa hiyo nani ya corona. Mungu akanambia hiyo niambie ulimwengu wote. Hiyo nilikuwa ni ujua, kwa sababu alisema kila kona corona watu wana hofu. Waambie wakinirudia mimi watapona. Hata ule mwenye koma maiti kitandani akiamini atapona. Kwa hiki corona ipo hapa, ni kipindi ambacho Mungu anataka tumrudilie. Na Mungu aliniambia katika hiyo corona, akanambia mwanangu, nitakuonesha mambo mengi. Katika hii corona kuna mambo mengi. Akanionyesha nani Antikristo ipo. Akanambia kumbuka ndoto ambayo nilikuonesha kabla hujaja Amerika. Nilionaga hii 666, lakini kwa sijui ni kitu gani. Nikaambiwa na jina la Antikristo, lakini niliona mstari watu walikuwa kwenye foleni. Tuna nko ku murongo abantu batonze.
Yego.
Umurongo muremure cyane. Nikauona watu njaa ipo ya ajabu. Nikaona watu wote wanaenda kuchoma hicho kitu ili wapewe chakula. Sasa nikaona kitu cha ajabu, niliona ile namba nikaiona hapa 666, lakini munzozi mu maono yari umubare munini inanisogelea hivi ile 6. Sasa cha ajabu nilimuona mo Pastor Kakobe. Ni pastor mmoja Tanzania, kwa sababu baada ya kuambia watu hayo maono nikamwambia Pastor Kakobe wakina nani, Pastor nani anamfahamu, Pastor Fred anamfahamu, hata na Samuel anamfahamu. Ni pastor pale Tanzania, Pastor ya mchungaji Kakobe anajulikana sana. Unaona, yule ndo nilimuona naongoza hicho kikosi, lakini haikumaanisha kwamba ni yeye. Mungu alikuwa ananionyesha kwamba itakuwa ni viongozi. Na ujue tena kama Mungu akikutoa mfano anamuonesha mtu yuko kwenye vitu vibaya, hata ule mtu si mzuri. Kwa sababu Imana ntabwo yagufata uhagarire Antikristo.
Aya, ngigutangeho umufano.
Yes.
Urugero.
Ntabwo ishobora gutanga umuntu muzima.
Utakorera nkuko igucishijemo just.
Nikaona hicho kitu asubuhi, nikaona watu wote, mama mmoja alikuwa ni jirani yangu, akanambia Mama Delise, kwa sababu na binti yangu ananitaka Mama Delise, akanambia Mama Delise, njoo twende tukachukue chakula na sisi. Mimi njaa inaniwia ndani na watoto wangu wanaenda kufa. Mimi nikamwambia pana, nikaona nakataa. Namwambia no, mimi sitaenda kuchukua vitu vya shetani na sijui Antikristo ni nani. Niliamka asubuhi nikamwita mume wangu nikamwambia, unamjua Antikristo? Mimi sasa nikamuuliza kama labda ni mtu anafahamu Antikristo, kwa sababu siko katika Qur'ani tunaita Masih Dajjal. Sasa sijui ile Antikristo. Lakini baada ya kuja kusoma nikikuwa ninasoma kitabu cha Ufunuo ndo nilijua Antikristo ni kitu gani. Unaona? Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo Mungu alinionyesha, ndo akaanza kuniambia kumbuka ile ndoto.
Hiki ndio kipindi ambacho tu muhimu.
Okay, noneho tugeze ku musozo. Kubwo gucunguza uburyo umwete, umwanya wacu urageze. Niki ni izihe nama wagira abantu batarakizwa nk'abayisilamu, cyane cyane abayisilamu kuva wenda mu byo barimo cyangwa kuhumuka amaso bakamenya iyo bari, abo bantu wasize inyuma, abarimo ababyeyi bawe, papa, mama, basaza bawe n'abandi mwakoranaga, mwasenganaga mu buryo bw'ubuyisilamu, abo bantu bababwira iki?
Mimi nawashauri kwamba watafute ukweli. Ya, wafanye research kwa sababu dunia leo hawezi ukakalia tu eti Qur'ani ama Uislamu ndo dini ya kweli. Watafute, waweke juhudi ya kusoma hata ile Qur'ani, wasisome katika ile lugha ya Qur'ani. Qur'ani ni ile Kiarabu kile kia kizamani. Kama vile unaona Biblia ile nani King James Version inakuwa ni ile kile Kiingereza kigumu. So kuna mambo mengine hauwezi ukayaelewa. Sasa ile Qur'ani, watu wengi, kitu kia ajabu, kwa sababu watu wengi wanapenda kusoma ile Qur'ani na Qur'ani sio lugha yako, hauwezi ukagundua ukweli. So ninapenda watu wengi wafanye uchunguzi, wasome kitabu kile cha Qur'ani kwa Kiswahili,
kwa lugha wanatambua,
kwa lugha wanayoitambua. Watafute ukweli afu wasome na Biblia. Alafu kisha wao wanamwambia Mungu, Mungu tuoneshe njia ya kweli ni ipi? Kwa kuwa naamini kwamba njia ya kweli na uzima ni Yesu. Hakuna atakayeenda kwa Baba ila kwake yeye, kupitia yeye.
Asante. Murakoze inshuti, twari kuri televiziyo ya Gitavi TV, mwari kumwe na Augustin ndetse n'umutumirwa wacu aha ngaha. Tuzasubira ubutaha, bye.
Amen. Bye.